Wachungaji
Watungaji
wameanza kuwa wezi kwa mambo mengine, kuwatapeli, ya kwamba unadanganya muumini kwamba sababu amekuja kwako ana shida fulani, wapata kwamba basi unamwambia kwa wameweza kuchimbia vitu za kiuganga shambani pako pale kufunga uzazi wako.
wanaibia waumini, kuwatapeli. Yes, kwenye shamba.
Ndio,
Na mwanadada akatumia rafa hapa kwenye studio, anasema kwamba yeye ana shida ya kupata watoto, lakini kuna mchungaji na ambaye aliweza kumkimbilia ili aweze kumsaidia.
ndio, ehe, ndio, ndio, yes,
Alafu mchungaji huyu kumbe ni tapeli.
tapeli bwana, huyu ni tungaji huyu.
Umesema kwamba ni mchungaji. Alafu cha kushangaza ya kwamba yeye mwenyewe hajamtapeli huyu wa kwanza, ni wengi na ambao yeye anapenda kutapeli.
Ndio, ndio, ehe, ndio,
Sasa ndiposa akakuja akachimba vitu na ambavyo hatujui ni nini kwenye shamba la huyu dada.
ndio. Msikilizaji, sijui una lipi la kusema, maanake wapata kwamba huyu dada katapeliwa zaidi ya 20,000, maanake zaidi ya miaka 5 kwenye ndoa hajakuwa anaweza kupata mtoto.
20. Kweli kabisa.
Ndiposa ukaona kwamba manake wapata kwamba kila mwanamke hujivunia iwapo atapata mtoto uzao wake wa tumbo lake.
Naam.
Kwa hivyo wapata kwamba this man of God in quotes, mchungaji
In quotes, this mchungaji. Unajua kitu na ambacho kimeweza kunifurahisha na dada huyu ni kwamba hajachukua hatua ya kuweza kufikiria kwamba mimi nikienda kwa mganga atanisaidia.
ndio, ehe, ndio,
Amesema ya kwamba mimi namwaminia mchungaji wa huyu mchungaji, nina imani kwa huyu mchungaji.
yes, kumbe ni mchungaji.
Kumbe ni mchungaji. Ayayaya.
Ndiposa ningependa kwamba niweze kujua labda asubuhi ya leo msikilizaji, huyu dada anauliza kwamba aweze kwenda kwa kituo cha polisi kuripoti hicho kisa ama vipi?
Ama afanyeje?
Maanake upata kwamba usiku wa manane kajitokeza pale akaenda kwa shamba la huyu mama, kachimbia pale vitu vya kiuganga, ili kwamba keshoye anakuja akikuja kufanya maombi, maono yanakuwa yanadhirika ya kwamba aliona kitu.
La huyu mama kuganga. Maombi. Yani Double M. Huyu jamaa anabuni nini? Miracle.
Yes.
Anabuni miracle.
Kwa hivyo keshoye anaenda pale nyumbani kwa huyu mama, anamleta jembe, leta jembe, leta jiko, wanashuka pale shambani, wanafukua.
Jembe leta jiko. Leta mjiko. Wanachimbua. Unajua kwanza mimi nikiwa hapo, manake sijui ni yeye.
Ndio,
Nitajua kwamba huyu mchungaji ako sawa.
hey, huyu ni real, huyu ako sawa,
Lakini kuwa tena na marafiki ni poa sana.
si ndio?
Manake marafiki wake wamesema, ai dada, si wewe peke yako na ambaye unatapeliwa.
Ndio kabisa.
Ni wengi. Ni wengi sana.
Na msikilizaji, tuko moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook, yani 88.3 FM Radio Samaritan. Tunasema kwamba tegea kituo nambari 1, na tunasema kwamba msikilizaji, zungumza nasi 0768946252.
Yes, uwe nambari 1. Yes, kwa kimombo tunasema kwamba 0768946252.
Itakuwa tutapata kuzungumza, labda una lipi la kusema, aende kwa kituo cha polisi kuripoti kisa hicho ama afanye vipi?
Afanye nini?
Manake ako kwenye njia panda.
Unajua, Yes, na sisi kama Wakristo tunapenda kwamba tunalainisha.
Yes, kabisa,
Tunalainisha. So ukitoa yani ule maoni yako ni yale ambayo inaweza kumsaidia msikilizaji.
ndio. Bwana John Baraza,
Yes.
maajabu sana bwana,
Kuna pasta na posta.
si ndio?
Sasa haki yake kwanza, alafu tuende kwa mada.
Ndio,
Yes.
Kama aliposikia kwamba shamba yake imewekwa vitu, angeweka vijana kwa shamba walime kwanza, akurombe ya kwamba kuna vitu kwa hiyo shamba.
ndio, ehe, ndio,
Okay, tutoke hapo kidogo.
Naam.
yes,
Sasa najua by the way, Wakristo wengi ama wachungaji wengi sana, kuna vitu ambazo huwa wanatumia
ndio, ehe. Wasema watungaji ama wachungaji?
wachungaji.
Ehe,
Kuna vitu ambao wanatumia kudanganya Wakristo wengine.
ndio,
Yaani shida ya Mkristo wake mwenye anahubiria injili huyu mchungaji ndio faida kwa huyu mchungaji huyu mwenye anamhubiria.
ehe,
Kwa sababu anaona huyu hata kanisa yake ni mtoto, wacha nimwambie kuna vitu vimechimba kwa shamba lake atoe pesa.
ndio, ehe, ndio, ndio,
Kisha kuomba maombi kutoka kwa Mungu, yeye anatunga maombi yake na maono yake, mama naye anaingia box,
ehe, ndio, anaingia box bwana, ndio,
anatoa hela, mchungaji amsaidie.
ndio,
Maajabu sana.
Sasa mkisema mama atafanya hii sasa, apeleke sadaka Mwenyezi Mungu.
ndio, ehe,
Wachungaji kama hawa inafaa pia wajulikane vile wamejulikana kwamba title yake sio ya pasta, ni ya mchungaji.
ndio kabisa,
Hata mimi nimemjua, Olinga amemjua,
si ndio?
Ndio.
Ndio
lazima tumwangamize.
Kweli.
kabisa,
Sisi ni watu madaktari bwana,
vema kabisa,
Si ndio?
daktari
Hey!
Na unajua ndugu Frank, tunapenda kusema wanajua lakini wanafanya nini?
Ndio.
Na wanalenga, tunawaambia ndani ya hoja waziwazi.
Wanalenga. Tunawajenga mention kwenye meza ya mzunguko kabisa.
Mention point blank. Tunakulipua, tunakupinch.
Ndio. Kama wewe ni mchungaji, sikia haya mambo bana.
Sikia mambo. Tutakupa dawa dose.
Msikilizaji, mimi naitwa Frank.
Yes, niite Delvis Olinga ukipenda Dee O.
Kitengo ni hoja waziwazi kwa mpigo tena zaidi. Radio Samaritan. Hello. Yes, Roda ukiwa Mshango bua semaje?
Hiyo maneno mnaongea ya ukweli kabisa.
Aha.
Na mimi nauliza wenzangu wasikubali kitu kama hiyo, kwa sababu vile Mungu alikuumba hakukuumbia kitu chochote kwa mwili.
Ndio. Aha.
Unapata hao wachungaji wamekuja wanaanza kutoa hata manyoka kwa mwili.
Ndio.
Sasa unashangaa hii
Nyoka inaishi vipi kwa mwili?
Nyoka kwa mwili.
nyoka unatolewa kwa mwili,
Eish.
Betri ya Golden Lion.
sasa vitu vikubwa hivi, sasa unashindwa hiki nasi mayoka zimetokea wapi?
Aha.
Kwa hivyo wenzangu wasikubali vitu ya wachungaji, wapate neno la kutegemea toka mbele mpaka
Ndio. Kabisa. Asante sana Roda, barikiwa uwe na asubuhi njema.
Asante.
Asante sana.
Umesikia haya mambo bana? Ya kwamba unatolewa nyoka kwa mwili.
Nyoka.
Nyoka makaa.
Sijui ni python ama nini? Unajua amesema nyoka, amenikumbusha kile kisa cha jamaa alikuwa na python kwenye shingo. Jamaa alikuwa na amelea kama mtoto mdogo.
Amelea vizuri. Wajua kwamba kanisa lina shida kwa sasa, maanake wapata kwamba wengi wametapeliwa. Na wapata kama Mkristo kamili badala ya kupeleka tu pale fedha kanisani sadaka, wapata kwamba akilagaiwa ambie tuma tuma, unapata kwa TV pale 0722
Sana. Sadaka. Anatuma. 22 44 072244.
Radio Samaritan.
No, ndio na Frank.
Ehe.
Hello.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Amen.
Ni Pastor Kaunda kutoka Mloni.
Ndio. Ehe.
Nashukuru kwa maneno ambayo tumezungumzia.
Ndio.
Unajua tunashangaa miujiza ni hiyo moja moja tu ya viwete kupona, viwete kupona, viwete kupona.
Ehe. Ndio.
Hakuna muujiza ingine itafanyika mtu aone tofauti.
Ndio.
Na kila unapoenda mahali unapata mara viwete, mara nini. Sasa unashangaa hiyo muujiza hiyo moja tu.
Ndio.
Alafu ndio hao wachungaji wenye mnazungumzia.
Asante.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana, uwe na asubuhi njema.
Asante.
Vema kabisa. Wajua kwamba ni ndani ya kituo nambari 1 cha Kikristo Radio Samaritan, we have a simple promise to do.
What is right?
Tutasema kwamba tegea kituo nambari 1 kwa mpigo tena zaidi.
Uwe nambari 1. Yes, na tunakukumbusha kwamba ukitegea kituo nambari mwisho hatutaji.
Hiyo hatutaji. Unapoteza.
Lakini ukisema kwamba kituo hiki si nambari 1 tunakupiga nini?
Tunakujenga mention.
Mention. One. Tunasema kama kawaida, kama ada, kama dawa, kama dose.
Ndani ya kituo nambari 1.
88.3 FM.
Tutazidi kujuza kusemezana Radio Samaritan.
Hello.
Hello.
Evangelist Josephat Dekambi.
Wasemaje mwinjilisti?
Nataka umwambie hakika, sijui kama wamefungua maredio wanasikia hayo.
Ndio.
Wanasikia.
Wanasikia hata kwenye mtandao wa Facebook moja kwa moja.
Kama wanasikia, hakika inatakiwa wabadilike.
Ndio. Kabisa.
Nataka niwaambie mimi kama Evangelist Josephat Dekambi nimeshuhudia maneno mahali niseme.
Ndio.
Sema.
Hapana, usitaje mtu tafadhali. Toa tu ushauri wako tafadhali.
Siwezi kutaja mtu, lakini wacha nitoe ushauri.
Ehe.
Kuna mmoja alikuwa anazoea mazoea kama hayo,
Ndio.
akakuja akaambia mama, hapa imewekwa hivi na hivi na hivi. Mama akasema sio mbaya, utakuja kesho kutupa, ndio?
Ndio.
Hivi nasi tukajipanga usiku.
Mhm.
Kumbe usiku huo ndio alikuja na yeye akaweka akaweka akaweka, alafu sisi nasi usiku huo tukatoa.
Ndio. Yeah.
Sasa mchana akakuja sasa anataka kwenda kutoa,
Ndio. Aha.
akachukua jembe tukaenda na yeye na huyo mama,
Ndio.
akajaribu akajaribu, haoni tena, akajaribu akachimba, haoni.
Aha. Ndio.
Alikula kichapo cha mbwa ndugu yangu.
Mbwa wa msituni.
Hakika huyo Ni mchungaji, sio mchungaji.
Ehe.
Mchungaji.
Leo wasikia maneno yenye Samaritan inasema, hata wakiona evangelist, hakika imeshika kabisa Radio Samaritan.
Asante sana, barikiwa, uwe na asubuhi njema.
Amen.
Vyema kabisa.
Yaani Frank huyo mambo yalimwendea mrama.
Mambo kiliumana.
Alitarajia kwamba mchana anakuja kuzindua sasa, kufukua kikaumana.
Kufukua kikaumana.
Noma sana. Nasema kwamba Mungu halali.
Mwenyezi Mungu halali.
Halali.
Mambo wajua kwamba mtumikie Mwenyezi Mungu, omba kwa bidii.
Si ndio?
Ukitaka kutenda miujiza, omba kwa bidii.
Omba kwa bidii tena kwa sana.
Haya mambo wachungaji twatunga, hapana.
Hatutaki tuwaite watungaji, nyinyi wachungaji.
Radio Samaritan. Amen.
Amen.
Yes, Mama Masi.
Huyo mchungaji asituletee.
Ehe.
Yule mtu ambaye ako chini ya mtu wa Mungu hawezi kudanganya mtu, wewe unaweza kuombea nini pate
Ndio.
na tunajua Mungu ndiye anapeananga watoto.
Mhm.
Hiyo vitendo iko tu kwa wahubiri wengi. Hata kuna mwingine alikuwa akidanganya mwingine, oh, mume wako amepotelea nje, lete yake mzuri, toa kwa sanduku, lete hapa mablanketi bei zenye mnalalia wekeni hapa.
Ndio. Mhm.
Alafu akishaambia huyo mama, hebu piga magoti kwa hizi nguo tuombe ndio bwana yako atarudi.
Ndio.
Huyo mama aliangalia hakuona,
Mhm.
lakini akapoteza.
Ndio.
Sasa hawa wachungaji waongo wasituletee.
Kabisa.
Ni mama
Barikiwa sana Mama Masi, uwe na asubuhi njema. Vema kabisa. Unasikia haya mambo?
Anasema huyo mchungaji asituletee, asilete, hatutaki.
Asituletee. Hatutaki. Tafadhali, kama unajua kwamba unajua wachungaji, ni vizuri pia mchungaji awe na kazi, afanye kazi.
Si ndio? Afanye kazi.
Maana kile kinasababisha wengi waweze kujiingiza kwa vitendo vya ukora kama na hivyo, wapata kwamba hana kazi, hakuna fungu la kumi pale kanisani, aona kwamba ndiposa niweze kupata pesa kutoka kwa Dee O.
Ni mtapeli.
Niwe mchungaji, niweze kubuni.
Ni wacha niwe mchungaji. Ni buni.
Ndio.
Kwa niko nini?
Radio Samaritan. Amen. Ebulaka imesema vipi? Yes, Odinga. Ndio.
Najua siku hizi ukienda sana unapatanga tu mapasta, unapata hata kama kuna pasta hapo mahali unapata ni kuandika ni wale walemavu.
Ndio.
Alafu ya pili,
Mhm.
hao mapasta kunaweza pata mtu anaona kitu kiko kwa mtu, lakini kiko kwake yeye mwenyewe hawezi kuiona.
Ehe.
Sababu nikuambie hivyo, kuna miaka mwaka ingine huku kwetu sasa yuko na pasta mwingine kutoka akasema yeye anaona hata mtu amejificha ndani ya mchanga.
Ndio. Ndio. Ehe.
Sasa kitu ambayo ilifanyika,
Ndio.
watu walichukua panga wakapiga panga na wakatoa miguu, wakatoa kichwa na wakapiga ile panga.
Hey.
Wakati wenye alikuwa ameshamaliza mambo yake, wakampatia ugali kwa panga. Jamaa akakula mzuri, akashiba. Baada ya kushiba, wakamuuliza, bwana, sasa wewe kama unatajiri, hebu sema nyama yenye ulikula ilikuwa nyama aina gani? Alishindwa kusema.
Ushauri wako kaka ni upi?
Sasa mimi ushauri yangu yenye mimi naweza sema tu, siku hizi mtu wewe mwenyewe ni kujiamini tu na kujiombea tu kivyako peke yake tu, hiyo ndio kitu ya maana.
Ndio. Ehe. Asante, barikiwa sana, uwe na asubuhi njema.
Haya, pia nyinyi mkuwe na siku njema studioni, asante sana.
Amen. Na msikilizaji, itakuwa tutachukua pale mapumziko mafupi, kisha tukirejea tuweze kumpisha mwanaspoti wetu left back Timothy Ochwanyi, na tukirejea mambo itakuwa tu ni kabambe.
Yes. Yes. Mambo itakuwa kabambe.
Nyuma ya bomba atakuwa atazidi kuporomosha hoja waziwazi.
Yes, unajua tunapenda kusema kwamba ndani ya jungu kuu, si ndio?
Hapakosi koko bana, na penye mti ambao una matunda mengi, ndege wengi hupenda kutuatua pale.
Kuchezea chezea. Na tunasema kwamba aliye chini mzee, aliye chini, kile ambacho anachokiona Na yule mtoto na ambaye amekalia kwenye mti juu, yeye akitazama.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Si ndio?
Mtoto huyu mzee anakitazama vizuri.
Ehe.
Tafakari ya babu.
Kwa hivyo tegea kituo nambari 1.
Uwe nambari 1.
Tegea cha mwisho kaka.
Ah, tutakupa mention.
Big ups tu sana.
Yeah.
Hayo ndio mambo.
Mambo hivyo ndani ya mitamboni.
Introduce bana vizuri.
Yes, najulikana kama Delvis Olinga, ukipenda niite Dee O. Yani hapa ni ndani ya 88.3 FM Radio Samaritan.
Yeah, jeshi.
Naam, jina kubwa ni jeshi hapa, ni mimi naitwa Frank, bila shaka salia mwaminifu hadi tamati. Takuwa tupata kujuza, kufahamisha, utakuwa unapata tu kupata labda ujumbe upi tu kwa ajili ya wachungaji ambao wameweza kutapeli kondoo. Unapata kwamba basi mambo si kawaida, mambo si vema bana. Kwa hivyo tuwaelimishana tu kama kizazi, ili kama tuweze kuona tuwarekebisha vipi wachungaji pale nyumbani, kwenye familia, kwenye ndoa, mambo inakuwa tu ni swafe. Salia mwaminifu, mimi naitwa Frank.
Ni cut. Imeweza man, imeweza, imeweza.
Si ndio?